الوجود نبينا قبل الوجود نبينا محمد قبل الوجود موجود، قبل الوجود موجود، قبل الوجود موجود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وفي الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وفي هذا الحديث قد روي بمتن آخر حيث أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم قال: كل مولود يولد على الفطرة حتى يكون أبواه يهودانه أو ينصرانه. وفي حديث آخر في بحار الأنوار الجزء الثاني الحديث يقول: وإنما قلب الحدث كالأرض الخالية ما ألقي فيها من شيء قبلته. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا الكريم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutaanza mfululizo wa mazungumzo yetu marefu insha Allah kuhusu masala ya maadili na tabia njema, kwa lugha nyingine masala ya akhlaqi. Kwa hivyo tuna haja ya kuwa na utangulizi mrefu, pengine vipindi kadhaa zaidi ya viwili, vitatu, vinne, kwa ajili tu ya kutoa utangulizi kuhusu masala ya tabia njema, masala ya maadili, masala ya akhlaqi, adabiyat, alqiyamu, ethics. Na tutaona umuhimu wa huu utangulizi kwa sababu maana ya utangulizi huu ni kuweka msingi ambao utatusaidia kuelewa masala yatakayofuata ya akhlaqi. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kufuatilia mfululizo wa huu utangulizi, kwa sababu lengo la utangulizi huu ni kumvalisha mtazamaji wetu na msikilizaji wetu miwani ambayo kwayo atatizamia masala ya akhlaqi. Kwa hivyo tunataka kuzungumza kwa upana wake, lakini lazima tumuandae msikilizaji au tumuandalilie mazingira ambayo yatamsaidia kuyaelewa vyema masala ya akhlaqi. Katika mazungumzo yetu tutajibu baadhi ya maswali likiwemo makusudiwa ya akhlaqi, maana yake ni nini, lakini ni lipi chimbuko la maadili na tabia njema la akhlaqi? Je, ni mambo ambayo yana asli na ni mambo ambayo anazaliwa nayo mtu, mambo ya kiakhlaqi, au ni mambo ambayo anayachuma na kuyapata katika jamii inayomzunguka? Katika mambo ambayo tunaelekea kuyajibu insha Allah, ambayo ni muhimu, ni kuhusiana na asli na chimbuko na chanzo cha tabia njema. Baada ya kuzifahamu tabia njema zenyewe, je, ni zao la nature au nurture? Kwa maana ya kwamba ni maumbile anayozaliwa nayo mtu, kwa hivyo kuna athari za kiurithi katika tabia, au ni zao la environment, mazingira anayokulia na socialization, pale ambapo amezaliwa mtu akakulia, kuna nafasi ya kumfanya awe na tabia fulani au asiwe na tabia fulani. Hiyo ndio maana ya nature na nurture. Lakini tunahitajia kujua vile vile, je, akhlaqi, tabia njema au tabia mbaya ni vitu thabit, havibadiliki? Je, uongo utaendelea kuwa ni mbaya tu, haubadiliki hata siku moja? Na ukweli utaendelea kuwa ni mzuri tu, hauwezi kubadilika? Kwa maana ya kwamba, je, tabia njema na mbaya ni vitu thabit, viko katika sura yake ile ile, au itafikia wakati zile tabia njema zitakuwa hukumu yake ni mbaya, kwa hivyo haifai kufanywa? Na inaweza kufikia wakati kwamba tabia mbaya zikawa na hukumu ya tabia nzuri, kwa hivyo ikawa ni wajibu au ni vyema tuzifanye. Na hapa ndipo tutakapojibu suala la kwamba je, alhasanu hasanun bidhati, je, jema ni jema kwa sababu njema? Walqabihu qabihun bidhati, na lile baya je ni baya kwa dhati yake, kwamba lilivyo ni baya tu? Kwa maana nyingine ni kwamba zuri, je, zuri ni zuri kwa sababu ni zuri kimaumbile, na baya ni baya kwa sababu kimaumbile ni baya? Au zuri ni zuri kwa sababu Mungu kaamrisha lifanywe, na baya ni baya kwa sababu tu Mungu kakataza kuwa lifanywe? Nadhani vitu viwili hivi vina tofauti, tutavizungumza kwa kirefu. Lakini tuna haja ya kuelewa ile dhana iliyoelezwa na baadhi ya wataalamu wa taaluma mbalimbali kama vile biology, yani ilmu al-ahyai, na vile vile wanataalamu wa kisaikolojia, ilmu nafsi, kama kina Sigmund Freud, kuhusu athari za kibiolojia katika tabia za mtu, katika ile dhana maarufu biology is destiny. Je, kweli biology is destiny? Biology, sababu za kibiolojia ndizo zinazotegemewa na ndizo zinazodetermine tabia za mtu. Kwa hivyo anapokuwa mwema ni zile genes na cells zake katika ubongo na sehemu nyingine za mwili wake ndizo zinazochangia kuwa namna ile, au biology is not destiny, kwamba biology sio determinant. Na kuna athari gani ya kuamini hivyo au kutokuamini hivyo katika Uislamu? Ndipo tutapoingia katika masala ya fatalism aljabriya katika Uislamu. Kwa hivyo najaribu tu kugusia maeneo ambayo katika utangulizi wetu tutajaribu kuyazungumzia.
Tutazungumza kuhusu chimbuko na asli ya tabia njema au tabia mbaya. Tutazungumza kuhusu nature na nature, kwamba binadamu kimaumbile anarithi tabia, anakuwa nazo au anazipata katika mazingira anayokulia. Haya tunahitajia kuyafahamu. Je, wema ni wema tu hata kama Mungu hakuamrisha kwamba ufanywe? Na uovu ni uovu tu hata kama Mungu hakukataza kwamba usifanywe? Au wema ni wema kwa sababu tu Mungu kasema tufanye mambo mema akayaainisha. Na ubaya au mambo mabaya ni mabaya kwa sababu tu Mungu kayakataza au kakataza yafanywe. Lazima tujadiliane masala kama haya. Sasa katika masala ya akhlaqi, kama tulivyoona katika aya tuliyoisoma, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume, anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika wewe uko juu ya tabia njema adhimu. Manake si tabia njema za hali ya juu tu, nazo ni adhimu na ni sifa ya msingi kabisa ya mtume. Kwa hivyo mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba sifa yake kubwa ni kuwa na tabia njema. Na katika lugha ya Kiarabu kuna maneno mawili, kuna khuluqun lakini vile vile kuna khalqun. Khalqun ni umbo la nje la binadamu vile anavyoonekana, kwamba ni mrefu, pengine ni mpana, pengine ni mweupe, mweusi. Ule muonekano wake wa nje, lile umbile lake, ile physical appearance yake ni khalqun. Kwa hivyo ule muonekano ambao unaweza ukauona, ukauhisi, ukaweza ukautambua kwa kupitia alhawasi alkhams, zile common senses. Unaweza ukauona ule mwili, ukafahamu haiba na shakhsia ya mtu kupitia mwili wake. Hiyo inaitwa khalqun, ni umbile la nje. Lakini tunapozungumza kuhusu khuluqun, tunazungumza lile umbile la ndani, ule mjengo wa ndani wa binadamu. Kwa hiyo binadamu ana mjengo wa nje na mjengo wa ndani. Nje amejengeka hivyo unavyomuona, unaweza ukatoa wasifu wake, yuko hivi, rangi yake ni ya hivi, ana mwili wa namna hii, pengine ukasema ana mwendo wa namna hii. Hilo ni umbile ambalo linaonekana, unaweza ukalihisi na linaweza kumpa haiba au shakhsia, personality fulani mtu. Ule muonekano tu ukafanya awe anavutia kwa wale wanaomuona au akawa havutii kwa wale wanaomtazama. Lakini kuna umbile la ndani, kuna mjengo wa ndani ambao hauonekani kwa macho, hauwezi ukauhisi. Unahitajia kuishi na mtu, kuwa pamoja naye ili uweze kuutambua huo muonekano wa ndani. Huu muonekano wa ndani na mjengo wa ndani ndio unahusu khuluqun, tabia. Sasa binadamu anaweza kuwa na haiba ya nje na akavutia, lakini ndani akawa hana haiba, si mtu mwenye utu, si mkweli, si mwaminifu. Kwa hivyo haya ya ndani haya ambayo yanajenga tabia, akhlaqi, utu wa mtu, shakhsia ya mtu, yana develop ile self yake kwamba yeye ni nani. Haya ya ndani ambayo hayaonekani ndiyo yenye nguvu zaidi katika kujenga haiba ya mtu kuliko hayo ya nje yanayoonekana. Kwa hivyo unaweza ukamuona mtu ukavutiwa na yeye, ukaona ile haiba yake, ule mvuto alokuwa nao kutokana na maumbile yake, lakini baada ya muashara, Kuishi naye kwa kipindi fulani, ukamtoa maana kabisa, ukabomoa ile haiba yote uloiona, uloijenga kutokana na muonekano wake wa nje, ukagundua kwamba hana heshima yoyote, ni mlevi ambaye anaweza kujisaidia barabarani, ni mtu mwenye kuzungumza maneno ya ovyo ovyo, ni mtu aliyoshindwa kujenga familia yake, ni mtu mzinifu, mchafu, ni muongo, si mwaminifu. Sasa haya yote yanaweza kuporomosha ile haiba yote ya nje. Vyovyote atakavyokuwa mtu yule, anapendeza, anavutia, ana kitambi, ana tui, ana tai, afwan, ana suti yake, akionekana anavutia, yale yote unaweza ukayaporomosha, kwa sababu ile haiba halisi ya ndani haina shakhsia, haina personality, haina utu. Kwa hivyo ukamvunja yule mtu, ukamuondoa katika kumpa umaanani na umuhimu, kwa sababu roho na upande wa kiroho kwa hakika kwa binadamu ndiyo binadamu halisi. Inhadhi ila ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi la biljismi insanun. Ielekee roho yako, amka uiendee roho yako, ukamilishe yale matukufu ya roho, ile haiba ya ndani uijenge. Fa anta birruhi la biljismi insan, unazingatiwa kwa roho yako kuwa binadamu na wala si kwa mwili wako. Huu mwili unaoona nje sio haiba halisi ya mtu. Haiba yake halisi ni ule mjengo wa ndani. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu maadili na tabia njema, tunazungumza kuhusu khuluq, mjengo wa ndani wa binadamu, namna alivyokuwa na maadili na utu mtu huyu, adabiyati, akhlaqiyati zile. Hili ni jambo muhimu sana, na ulimwengu hauwezi ukazingatia tu upande wa mwili. Pindi ulipozingatia upande wa kimwili tu, uligundua kwamba umekosea. Kuna upande wa pili unahitajia kujengwa. Kwa hivyo ikiwa mwili una mahitaji, mahitaji ya mwili ni kwamba upumzike, uvalishwe nguo, kuna haja ya kuoga, mwili uwe msafi, kuusitiri mwili, kuna haja ya kula vyakula, mwili unahitajia vyakula, unahitajia maji, vinywaji. Mwili unahitajia mahitajio ambayo yataujenga, si kuubomoa. Haukubali kupokea kile ambacho kitaudhuru mwili. Pia unahitajia kupumzika. Kama ni nywele, kuna wakati zinahitajia kunyolewa. Sasa mwili una mahitaji yake, na binadamu mkamilifu ni yule ambaye anajali yale mahitaji ya mwili, haweki vile ambavyo ni madhara kwa mwili wake, kwa sababu yeye ndiye atakayeumia. Kwa hiyo panapokuwa na kitu ambacho ni kinyume na mahitaji ya mwili kikaingia katika mwili, kitaleta madhara. Binadamu anapokuwa hausafishi mwili wake inavyotakiwa, kuna madhara atakayoyapata ya kiafya. Binadamu anapokuwa hapumziki vya kutosha, kuna madhara atakayoyapata katika mwili wake. Kwa hivyo lazima tutizame haya mahitajio ya mwili. Binadamu vile vile anapoupa mwili zaidi ya mahitaji yake, kuna madhara vile vile. Akala zaidi ya mahitajio ya mwili, akanywa zaidi ya mahitajio ya mwili, akafanya na vitendo vingine kama vitendo vya kijinsia zaidi ya mahitajio ya mwili, vyote hivi vikizidishwa vile vile vina madhara katika mwili. Lakini na mwili vile vile unahitajia mazoezi. Mungu kauumba mwili akaweka joints mbalimbali, viungo mbalimbali, na vinaweza kuplay kwa namna fulani fulani. Kiganja cha mguu, uvungu uliokuwepo chini ya mguu, vyote hivi vimewekwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu anautaka mwili uwe na movement, uwe na haraka, na vinarahisisha ile movement ya binadamu kwamba aende vipi na ili afanye kazi, katengenezewa mwili unaoweza kukubali kufanya kazi, ambao ni ground iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya kufanya kazi, kwa sababu kazi ni sehemu katika maumbile ya binadamu. Kwa hivyo na afanye mazoezi, na kazi za binadamu ni sehemu katika mazoezi ya mwili au ya akili. Sasa kufanya mazoezi ni mahitajio ya mwili vile vile, sawa sawa kwa kukusudia mazoezi au kutokana na kazi zako za kila siku, unakwenda mbio katika mambo yako, ule mwili pia unapata afya zaidi. Kwa hivyo unapopata afya, kwa nini unapata afya? Kwanza unapata afya kwa sababu yale mazoezi yanayofanya uwe strong zaidi, uwe na nguvu zaidi dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kuuvamia mwili wako. Kwa hivyo mwili wa mtu alioketi tu mahala, anakula, anakunywa na kupata mahitaji yote, hana movement yoyote ile, huo mwili utakaribisha maradhi mbalimbali, utakuwa ni nyumba ya maradhi kwa sababu haujaumbwa namna hiyo. Kwa hivyo lazima afanye mazoezi mbalimbali ili kuufanya ule mwili uwe mkamilifu zaidi, uweze kujilinda na maradhi mbalimbali. Vile vile roho ina mahitajio, kama ambavyo mwili una mahitajio yake upande wa kiroho, labda tuseme roho, upande wa kiroho, upande usioonekana wa binadamu una mahitajio yake vile vile. Mwili unahitajia kula, huu unahitajia kula. Hautokula chakula, hautokunywa maji, hautovaa kuvaa nguo, lakini utavaa nguo za aina yake, kama Qur'ani inavyosema libasu taqwa, vazi la uchamungu ambayo bora zaidi. Kwa hivyo utaona Qur'ani ilipokuwa inazungumza kuhusu mahitajio ya kimwili, physical needs, kwa wakati huo huo imezungumza upande wa pili spiritual needs, mahitajio ya kiroho, bali na kuonesha kwamba mahitajio ya kiroho ndio ya muhimu sana. Kwa hivyo libasu taqwa, vazi la uchamungu, Mungu kaliita kwamba ndio bora zaidi. Unapokwenda safari unahitajia mahitajio ya mwili wako safarini na mahitajio ya upande wa kiroho safarini, vyote vinakwenda sambamba. Kwa hivyo inna khaira zadi taqwa, Mungu aliposema fatazawadu, wa Yemen walipokuwa wakienda kwenye hija, lakini hawachukui masurufi, hawachukui mahitajio yao katika hija, kwa sababu wanakwenda katika nyumba ya Mungu, hawachukui chakula wala vinywaji, wanategemea wale wenyeji wao wawapokee na kuwafanyia ukarimu. Mwenyezi Mungu alikemea tabia hiyo, akawaambia fatazawadu, bebeni masurufi, bebeni mahitajio yenu. Lakini makusudio yalikuwa ni zile physical needs. Lakini Mungu baada ya kuwaeleza hivyo akawatahadharisha na kule kuhitajia au kujali tu mahitajio ya mwili, wakadharau na kuacha mahitajio ya kiroho. Akawaambia fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, lakini masurufi muhimu mtakayobeba mkienda katika safari zenu au katika hija ni ule uchamungu, muwe na uchamungu katika safari zenu. Sasa kuna mahitajio ya kiroho kama ambavyo kuna maradhi ya kiroho, na Qur'ani inazungumza kuhusu unafiki, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, kwamba katika nyoyo zao mna maradhi na Mungu basi akawazidishia maradhi hawa wanafiki. Lakini Mungu anapozungumza vile vile katika Qur'ani kuhusu mwanamke kulainisha sauti yake akaifanya kuwa nyororo kwa makusudi ili amvutie mwanaume, ni kitu haramu katika Uislamu, kwamba ile sauti ya mwanamke inaweza kuwa ni uchi vile vile. Ndio hatuna katika Uislamu mwanamke kwamba anaadhini katika Uislamu, na ndio haramu kasikiliza sauti ya mwanamke anaimba. Au wengine sasa wamefikia mahala mwanamke anasoma Qur'ani katika hadhara ya wanaume na mfano wake. Lakini moja katika sababu alizozitaja Mwenyezi Mungu za uharamu wa mwanamke kuzungumza kwa kulainisha sauti yake ili ivutie wasikilizaji. Mwenyezi Mungu anasema kwa sababu hilo la kulainisha sauti mwanamke litawaathiri wale wenye maradhi katika nyoyo zao, litawafanya wawe na tamaa na mwanamke, pengine waingie katika ushawishi wa kufanya haramu. Na kwa sababu katika Uislamu sio kwamba zinaa tu imeharamishwa, sababu za zinaa zimeharamishwa. Kwa hivyo yale ambayo yanaweza kukupeleka katika zinaa yameharamishwa. Kwa mujibu wa mufassirin, ndio wakasema maana la taqrabu zina, usiikurubie zina, maana yake ni kwamba zile asbabu azina kama kutazama kwa tamaa, kugusa, kuwepo faragha na mwanamke mahala nyie wawili tu, mahala ambapo hawezi kuingia watatu. Haya ni katika mambo ambayo yanaweza kuchochea kitendo cha zinaa. Kwa hivyo sauti vile vile ndio utaona hukumu ya mwanamke anaposwali katika zile swala ambazo ni za kutoa sauti. Ikiwa kuna mwanaume anaweza kusikia sauti yake, basi na asitoe sauti katika kuswali, hata kama ni swala ya magharibi, hata kama ni swala ya asubuhi. Sasa la msingi ni kwamba Mtume amejitahidi sana kuelimisha umma wake. Qur'ani imeelimisha kwa aya nyingi sana, imeelimisha umma wa kibinadamu kwa ujumla, kwamba wakati ambapo mnajali mambo ya dhahir yanayoonekana tu, ambayo Qur'ani inasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, kwamba binadamu wanajua tu yale maisha ya dhahir, vile wanavyoviona, vile vilivyojificha hawavijui na wala hawatafuti kuvijua, na pengine wanavikanusha. Mungu amehimiza upande huo wa pili ambao ni muhimu zaidi. Huu upande tunaouona sisi ni kivuli tu cha ule upande halisi. Kwa hivyo Mtume kajitahidi, Qur'ani imejitahidi kujenga huu upande wa kiroho, upande wa kiakhlaqiyati, upande wa khuluqun, kwamba huu ndio msingi kuliko upande tunaouona sisi. Kwa hivyo muonekano si hoja, bali muonekano ni matokeo ya kile kilichokuwa ndani. Kwa hivyo tusijali tu yale tunayoyaona. Katika hadithi, miongoni mwa hadithi za Mtume ni ile hadithi inayosema laisa shadidu bisur'a, kwamba mwenye nguvu sio yule mnayemuona nyie ana nguvu, anaweza kushinda katika mieleka, anaweza kumwangusha mwenzake, ana nguvu za kimwili ambazo ukimtizama wewe anavyotembea, anavyokwenda, unaweza ukatishiwa, ukatishika kwa mtu yule. Sio huyu tu mwenye nguvu, la, lakini mwenye nguvu ni yule man malaka nafsahu inda alghadab, yule anayeweza kushinda nafsi yake pindi anapokuwa na hasira, akaweza kujizuia asifanye kitu ambacho ni kinyume na maadili kwa sababu kakasirika. Huyu ndio ana nguvu. Kwa hivyo mizani hii Mtume alitaka kutuambia kwamba kama ambavyo mna vipimo vya kimada, lazima muwe na vipimo vya kiroho. Mfahamu kwamba huu upande wa kiroho una nafasi kubwa sana. Ulimwengu umeanza kwa kiasi kikubwa kugundua na kutambua kwamba ujenzi wa upande wa kiroho, ujenzi wa upande usioonekana kwa binadamu ni muhimu sana. Akhlaqiyati ni muhimu sana katika maisha ya binadamu. Sasa hivi inaonekana kwamba huwezi ukaleta mabadiliko na maendeleo yoyote kama hayajaanza ndani, from inside out. Kwa mabadiliko ya kweli lazima yawe kuanzia from bottom up, kuanzia chini kwenda juu, from inside out, kuanzia ndani kwenda nje.
Tukitaka ya nje ya juu, yale ya ndani ya kina yaliyojificha tukayaacha, hatutoleta mabadiliko ya kweli. Kwa hivyo tunapotaka kuleta mabadiliko katika jamii ya Kiislamu, cha kwanza tuwatizame Waislamu wenyewe ndani wana kasoro gani. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba wao ndani wana kasoro gani. Tukiweza kuondosha zile kasoro za ndani, zile sababu za nje, external factors, tutaweza kuzishinda. Kwa hivyo kublame wengine kwamba ndio wametusababishia kuwa wanyonge, kuwa hatuna uchumi mzuri, kutawaliwa, wasingeweza kufanya hilo kama sisi hatuna udhaifu wa ndani. Kwa hivyo tukitaka changes zozote lazima tuanze ndani kwenda nje. Kwa hivyo tuna kasoro za ndani zilizoruhusu za nje kuingia. Kwa hivyo zile internal factors zina nguvu zaidi kuliko external factors. Kwa hivyo nchi za kibeberu, imperialistic countries, hazijaweza kudominate nchi ambazo hazijaendelea ila kwa sababu ya udhaifu uliokuwepo ndani kabla ya udhaifu wa nje. Kwa sababu mtu hawezi akapanda katika mabega yako illa antakuna munhaniyan, mpaka wewe uiname, mpaka uende chini. Wewe ukienda chini ndipo anaweza kupanda katika mabega yako. Kwa hivyo hawezi kupanda yoyote katika mabega ya mtu mpaka mtu yule ainame. Kwa hivyo kuna wakati tuliinama, tuliruhusu mtu kupanda katika mabega yetu. Mabadiliko ya kweli lazima tuanze sisi wenyewe. Tukibadilika ndani na nje patabadilika. Kwa hivyo tusiamini kwamba sababu za watu wa nje ndizo zilizotufikisha hapa tulipofikia. Unapotaka kuleta mabadiliko katika jamii yoyote ile, kama unataka kuwabadilisha kiuchumi, lazima uhakikishe kwamba mabadiliko yale yaanzie kwao. Wao wenyewe wa identify priority zao, waainishe matatizo yao wenyewe. Wewe ukiwa ni external supporter, sio mtu wa ndani, ni mtu wa nje, ni foreigner, wewe si maskini. Maskini ni expert ya umaskini wake zaidi kuliko yule anayetaka kumsaidia. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba ule mradi unaotaka kumwanzishia wewe, yeye ndiye wa kwanza anayetakiwa kuainisha priority, kwamba anahitajia nini. Anahitajia maji, kisima, au anahitajia shule, au anahitajia mkopo, nini anachokihitajia zaidi. Kisha kama wewe ni expert kweli, shauriana naye namna ya utekelezaji. Zile strategic plans unaweza ukashirikiana naye, kwa sababu yeye ndio maskini na ndiye expert wa umaskini kuliko aliyesoma kuhusu umaskini. Yeye ndiye anayenunua majani ya chai kwa kijiko, kijiko kimoja shilingi kadhaa. Yeye ndio anayenunua sukari kwa kijiko. Yeye ndiye anayeamka asubuhi akajua kwamba kinachomfaa, kinacholingana na hali yake asubuhi ni kununua mkate au kununua viazi au mihogo. Sasa ukija na mentality ya muhogo, afwan, mentality ya mkate, hutoweza kumsaidia. Sasa nachotaka kusema hapa ni kwamba Uislamu umekuja kusema kwamba binadamu ni roho kabla hajawa mwili. Lazima tujenge upande wa kiroho kabla ya upande wa kimwili. Bila shaka hilo lita influence ule upande wa kimwili. Na ndipo tunapokuja katika maadili. Katika taaluma ya human resource management, masala ya utawala hasa wa rasilimali watu, katika nchi zilizoendelea mwanzoni walikuwa na tatizo hili. Tatizo la kudhani kwamba mahitajio ya binadamu ni zile physical needs, mahitajio ya kimwili tu. Na kwa hakika walitegemea wataalamu mbalimbali kama kina Abraham Lincoln, afwan, Abraham Maslow katika ile hierarchy of needs alipotengeneza msonge wake ule wa mahitajio ya binadamu mpaka kufikia katika self actualization. Sasa Abraham Maslow alizungumzia mahitajio ya msingi ya binadamu yakiwepo mavazi, malazi, chakula. Akapanda katika msonge wake ule taratibu kuonesha kwamba kama binadamu hajatimiza yale ya awali ya msingi hawezi kuhitajia yanayofuata mpaka atimize yale. Kwa hivyo akapandisha msonge wake ule sawasawa, ukawa ni dira na mwongozo kwa watu pindi wanapoamiliana na watu wengine. Kwa hivyo wewe una resource, kama una human resource, una watu katika kampuni yako. Wale watu wanafanya kazi katika kampuni yako unawahitajia kwa ajili ya uzalishaji, lakini na wao wanahitajia kwako. Mahitajio yao ya msingi ni yapi? Sasa unaweza ukaenda kwa Maslow kutizama kwamba uwape nini wale watu, ni mahitaji yao ya msingi, ukahakikisha kwamba unawapa nyumba, unawapa chakula, unawapa labda mavazi, au unawapa fedha zinazoweza kutimiza hayo. Suali ni kwamba je, utakuwa umetimiza mahitaji yote? Taban ukipanda kuna safety, kwamba kuna haja ya usalama wao na vitu vingine, love, mapenzi. Lakini binadamu ameonekana kwamba anahitajia zaidi ya hayo mahitajio ambayo ulimwengu wa kibepari baada ya muda uligundua, kwa sababu walidhani kwamba motivation, kumtia mtu ari na moyo wa kufanya kazi zaidi ni kumpa mahitajio ya kifiziko, ya kimwili, ya kimaada, mshahara mzuri tu. Kwa hivyo ukimpa mshahara wake basi atafanya kazi inavyotakiwa. Lakini binadamu hahitaji tu mshahara, anahitajia zaidi ya mshahara. Kwa hivyo baada ya kuwa wanawalipa, lakini hakuna ile mutual relations baina ya management na employees, wafanya kazi. Hakuna. Manager ni manager, mfanyakazi ni mfanyakazi. Madhali unapewa mshahara, fanya kazi. Tena usichezee muda. Hakikisha una time management, kwa sababu lengo ni kuexploit human resource, ni kuutilize properly human resource, kuhakikisha kwamba anafanya kazi kisawa sawa, kwa sababu unamlipa mshahara. Kwa hivyo viwanda vilipoanza katika nchi zilizoendelea na pakawepo na kundi kubwa la wafanyakazi mahali pamoja, palianzwa hii dhana ya human resource management ilianza kukua, japokuwa ina historia tangu BC, lakini ilianza kukua sasa na kuwa na nidhamu na kuwa ya kisayansi zaidi. Lakini makosa walioyafanya ni kukosea kujua mahitaji ya binadamu. Wakataka kumhudumia binadamu kimwili zaidi, kiroho wakapuuza, hawakutizama mahitajio yake ya kiroho. Ndio binadamu sasa na yeye, kwa sababu hakupewa mahitajio ya upande wa pili, akawa akivunja mashine, akifanya maandamano, na mpaka pakaanzishwa hizi trade unionism, vyama vya wafanyakazi vikaanzishwa kutetea haki za wafanyakazi. Kwa hivyo wataalamu mbalimbali wa mambo ya utawala wa mwanzo walikuja na fikra hizo na waliziita za kisayansi, kwamba binadamu anahitajia nini apewe, na nidhamu ya kufanya kazi na structure ya kazi au structure ya organization, kwamba pana ile tall structure, panakuwa na chati ambayo mpaka ufike kwa manager ni mchakato mrefu sana. Kwa hivyo hakuna ile two way communication. Communication ilikuwa poor baina ya mfanyakazi na manager. Madhali unafanya kazi na unalipwa mshahara, lazima ufanye heshima, lazima ujali na kutunza sheria za taasisi, la sivyo adhabu kali inatolewa. Baada ya muda waligundua kwamba wamefanya makosa, Sasa wakabadilisha system, wakawa sasa wanamtekelezea binadamu yale mahitajio ambayo si ya kimada tu. Ndio pakawepo na nadharia ingine ya iliyofahamika kwa new classical, kuacha ile traditional ya kwanza, pakawepo sasa na mtazamo mpya wa kudili na kufanya kazi na mfanya kazi. Na haya mambo hayahusu kiwanda tu na organization. Tutaona kwamba yanahusu vile vile mahusiano baina ya mume na mke. Tutakapozungumza kuhusu tabia ndani ya nyumba, arrijalu qawwamuna ala nisai, huwezi ukatoka nje ya swala la management na namna muhimu ya kumanage ile familia yako. Sasa hili tutalizungumza kwa kirefu, lakini ningependa nikomee hapa katika mazungumzo yetu ya leo katika utangulizi juu ya masala ya akhlaqi, kwa matarajio ya kwamba katika mazungumzo yetu yajayo insha Allah tutaanzia katika huu mfano tuliotoa ili tuelewe umuhimu wa upande usiokuwa wa kimwili, ule wa kiroho wa binadamu na mahitajio yake katika kuleta maendeleo, kufikia malengo yetu, kufikia ukamilifu. Tunazungumzia ukamilifu tunaopigania kuufikia, japokuwa hatuwezi kufikia ukamilifu wa Mwenyezi Mungu, al-kamalul mutlaq, lakini sisi tunatokana na Mwenyezi Mungu, sisi tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, sisi roho zetu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna athar za kutaka kuwa na ile sifa aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu, kama vile sifa ya ukamilifu, sifa ya kuishi milele, sifa ya ukubwa. Hizi sifa tunazihitajia, lakini binadamu anapokwenda mbio katika mambo yake anatarajia kufikia ukamilifu fulani. Je, anaweza kufikia ukamilifu kama Mwenyezi Mungu? Bila shaka hawezi kufikia, lakini ndio mbio za binadamu, anataka afikie pale. Lakini njia ya kufikia huo ukamilifu japo wa kibinadamu ni lazima iwe kwa kupitia akhlaqi, kwa kukamilisha mambo muhimu ya kiroho, ya upande wa kiroho wa binadamu, na wala si mambo ya kimwili au upande wa kimwili wa binadamu. Sababu binadamu alipohamia upande wa kimwili akasahau upande wa kiroho, hakufikia katika ile faraja na ile happiness aliyokuwa akitarajia. Hapa ndipo tutakapoanzia insha Allah katika kipindi chetu kijacho. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
نبينا محمد قبل الوجود موجود، قبل الوجود موجود، قبل الوجود موجود. الله عليه وسلم. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatul mu'tasimin wa maqalatul mutaharrizin. Wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghyi adh-dhalimin, wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurri al-mayamin, wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Wa qala rasuluna al-karim sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluna al-karim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulianza kuzungumza katika vipindi hivi vya maadili na tabia njema au akhlaqi katika Uislamu. Tulianza utangulizi ambao tulisema utakuwa ni mrefu, na lengo la utangulizi wetu lilikuwa ni kuandaa mazingira ambayo yatamsaidia msikilizaji na mtazamaji wetu kuweza kufahamu kwa undani masala ya akhlaq, masala ya tabia njema, masala ya maadili katika Uislamu. Na lengo la utangulizi wetu kama tulivyosema awali ni kufahamu kwa undani nini maana ya akhlaqi, na ndo jambo ambalo tulianza kulielezea, lakini vile vile kujua chimbuko na chanzo cha tabia njema au tabia mbaya. Je, tabia mbaya za mtu zinatokana na maumbile na asili yake na nature na kurithi, kama ambavyo binadamu anaweza kurithi sifa za mwili kwa maana ya kuwa mrefu kama baba yake au mama yake, kuwa na rangi ya wazazi wake, kuwa na macho kama ya wazazi wake, kuwa na nywele kama za wazazi wake. Yale mambo ya nje ambayo anaweza kuyarithi ya kimwili kwa wazazi wake. Je, vile vile tabia ambayo ni mambo ya ndani ya mwili wa binadamu, mambo ya kiroho, binadamu anaweza kurithi vile vile sifa ya ukarimu, sifa ya uoga, sifa ya ushujaa, sifa ya uongo na sifa nyingine. Au hizi sifa za ndani za kitabia ni matokeo ya mazingira aliyokulia binadamu yule, kwa lugha nyingine socialization, kwa lugha nyingine nature. Kwa hivyo kuna nature na nurture. Nurture ni yale mazingira aliyokulia, nature ni asili yake na maumbile yake. Kwa hivyo mjadala baina ya nurture na nature ni mjadala mkubwa uliopo baina ya wanasaikolojia, watu wa ilmu nafsi na wanasosiolojia, ilmu lijtimai. Lakini vile vile tukazungumza juu ya suala la biology, biological factors, sababu za kibiolojia katika kuathiri tabia za mtu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumza katika utangulizi wetu. Kwa hivyo hiki ni kipindi cha pili ambacho tumo ndani ya utangulizi. Lakini vile vile tulizungumza kuhusu, je, wema ni wema kwa dhati yake, kwa asili yake, na je uovu ni mbaya kwa asili au dhati yake, au wema ni wema kwa sababu Mungu kaamrisha ufanywe, na uovu ni uovu kwa sababu tu Mungu kakataza kufanywa. Kwa hiyo tukasema hii ni dhana alhasanu bidhati walqubhu bidhati, au alhasanu hasanun biamrin min Allah walqabihu qabihun biamrin min Allah azza wa jalla. Haya tunahitajia kuyaelewa kwa undani, tutayafafanua insha Allah. Sasa mazungumzo yetu ya awali yalikuwa katika kuonesha maana ya tabia njema, na tabia njema kwa maana ya khuluqun, akhlaqun, zinahusu sehemu gani katika mwili wa binadamu, katika binadamu mwenyewe. Tukasema kwamba binadamu amegawanyika katika sehemu ya mwili na sehemu ya kiroho, upande wa kimwili na upande wa kiroho. Bali binadamu ni roho kabla ya mwili. Kwa hivyo kuna ujenzi wa mwili na kuna ujenzi wa roho ya binadamu. Upande wa kiroho ni upande wa kimaadili na utu. Kwa hivyo tukaonesha kwamba upande wa mwili au wa kimwili wa binadamu una mahitajio yake, na upande wa kiroho wa binadamu una mahitajio yake. Na binadamu asijali sana kujenga upande wa kimwili tu au kuupa mwili mahitajio yake tu. Upande wa kiroho usioonekana vile vile una mahitajio yake, bali mahitajio yake ni ya msingi. Na Mtume sallallahu alaihi wa ali na Qur'ani vile vile zimefanya kazi kubwa sana kumfundisha binadamu kwamba ana mahitajio ya kiroho ambayo ni muhimu zaidi kuliko mahitajio ya kimwili, nayo yanajenga mahitajio ya kimwili katika hali nzuri zaidi. Kwa hivyo binadamu hawezi kupata faraja katika maisha yake eti kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kiuchumi kiasi kwamba anaweza kuuhudumia mwili wake vizuri. Bali wengi katika binadamu wamepatwa na maradhi kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, kwa sababu ya mali walizokuwa nazo. Kwa hivyo kapatwa na presha kwa sababu ya mali yake, kapatwa na kisukari kwa sababu ya mali yake. Mali inampeleka mbio, ni kwa sababu hakujengeka upande wa kiroho kiasi cha kuweza kudhibiti ule mwili ili usiweze kuathirika. Kwa hivyo ule upande wa kiroho ukijengwa kisawasawa, utaweka balance, uzani katika upande wa kimwili na ataishi vizuri mtu huyu. Kwa hivyo happiness, faraja, furaha na burudani katika maisha, utulivu katika maisha haupatikani kwa kuwa na uwezo wa kuupa mwili mahitaji yake yote. Kwa hivyo mali inaweza kukuangamiza ikiwa hujajenga upande wa kiroho. Na dunia leo hii inaangamizwa na mali, inaangamizwa na kicho kinachoitwa maendeleo. Kwa hivyo hata sisi Waislamu tuna haja ya kuelewa ile maana halisi ya maendeleo kwa sababu hizo, kwamba maana ya maendeleo si kwa kuwa na uwezo tu wa kiuchumi, uwezo unaoonekana. Maana ya maendeleo si kwa kuwa na majengo mengi marefu, kuwa na barabara nzuri, kuwa na miundombinu mbalimbali, kuwa na viwanda vingi, kuwa na uchumi mkubwa. Hiyo sio holistic meaning of development. Kwa maana pana ya maendeleo lazima iwe inagusa upande wa pili wa binadamu, ilenge kumjenga binadamu si kimwili, si kimaterial tu, lakini vile vile spiritually. Kwa hivyo tuna haja ya kujua maana maendeleo. Na ulimwengu ulipojali upande tu wa kimwili, uligundua kwamba umekosea. Ndio leo hii tuna dhana ya sustainable development. Kwa nini? Kwa sababu maendeleo ya leo yameonekana kuwa si endelevu kwa sababu yana destroy future ya binadamu na future ya vizazi vitakavyokuja. Kwa hivyo ili kuwa na maendeleo ya kweli lazima yaanzie chini, yaanzie kumjenga binadamu, sio maendeleo ya vitu bali maendeleo ya binadamu. Kwa hivyo kujenga barabara si maendeleo ya binadamu, ni maendeleo ya vitu vinavyomzunguka binadamu. Binadamu anahitajia barabara. Kwa hivyo yale ni maendeleo ya barabara. Zamani ilikuwa barabara ndogo, sasa imekuwa kubwa zaidi. Yale maendeleo ni ya nyumba. Tulikuwa tuna nyumba ni msonge uliorukuu, lakini leo hii tuna nyumba ndefu na tihatu sahabi, nyumba ambazo ni ndefu zinahitajia muda kufika katika kilele chake. Zimezidi baadhi ya milima, zina ghorofa 100 kadhaa. Yale ni maendeleo ya nyumba. Nyumba ilianzia katika msonge, ilianzia katika mapango, sasa tumeiendeleza, imefikia mbali zaidi. Kwa hiyo ni maendeleo ya nyumba na maendeleo mengine tunayoyafahamu. Kuna maendeleo ya tiba.
Taban katika kumhudumia binadamu, barabara katika kumhudumia binadamu, nyumba katika kumhudumia binadamu na maendeleo mengine. Lakini maendeleo ya kweli ni ya yule binadamu. Kila anapoendelea kuelekea utu na ubinadamu huitwa kuwa ameendelea zaidi. Kwa hiyo tukiendeleza vitu lakini watu wasiendelee, wasielekee utu na ubinadamu zaidi, hatutokuwa tumeendelea maendeleo ya kweli. Kwa hivyo yule binadamu wa kwanza aliyekwenda mwezini angeweza kuitwa kuwa ameendelea, amewakilisha maendeleo ya binadamu, ameonesha maendeleo ya binadamu. Lakini aliporudi akatua katika ardhi hii kwa muda mfupi, aliachana na mkewe. Kwa hivyo aliendelea nini na hakuendelea katika nini? Kama angekuwa ameendelea sawasawa, familia yake ingeendelea, maisha yake yangekuwa mazuri, uhusiano wake na mkeo ungekuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo hatuoni kwamba umeendelea kiasi cha kuweza kufika mwezini, lakini umeshindwa kuishi na mkeo. Hapa ndipo tunapokuwa na maendeleo si ya kweli, si ya sawasawa. Maendeleo tuliokuwa nayo leo hii ndiyo yalotuzalishia aina mbalimbali ya virusi katika maabara vilivyokuja kudestroy maisha ya binadamu. Moja katika kila kwamba hata haya maradhi ya fuqdanul manaa, maradhi haya ya ukimwi ni zao la maabara. Sasa haya maendeleo yanahudumia vipi ule utu wa binadamu, yule binadamu aendelee kusurvive? Tuwe na kitu kinachoitwa cost benefit analysis, kupima baina ya faida na hasara katika maendeleo yetu. Ndio maana leo hii kuna hizo dhana za sustainable development, kwamba maendeleo yameonekana, mbona basi yana madhara, mbona hayaleti manufaa? Yana manufaa na madhara. Hizo simu tunazihitajia, lakini mionzi yake ina athari gani kwa binadamu? Uwiano baina ya mionzi na ile faida ukoje? Sasa hatusemi kwamba Uislamu unatutaka turudi nyuma tuishi maisha ya karne 1000 zilizopita, lakini tunachotaka kuzungumza ni kwamba tunahitajia kupata zile mafuhumu halisi za Kiislamu, kwamba maendeleo yanatakiwa yawe yanajenga upande wa pili wa binadamu kabla ya upande wa kimwili. Ndio tukasema kwamba Abraham Maslow amehudumia jamii ya binadamu kwa kuelezea katika msonge wake ule wa hierarchy of needs, mahitajio ya msingi ya binadamu. Lakini moja katika kasoro kubwa za Abraham Maslow ni kuignore, kutajahul, kupuuza mahitajio ya kiroho, spiritual needs, jambo ambalo haliepukiki katika maisha ya binadamu. Binadamu hawezi kuishi nje ya mahitajio ya kiroho. Ana mahitajio ya kiroho ambayo hawezi kuyaepuka. Sasa binadamu popote atakapoishi hawezi kuishi bila dini. Sasa inaweza ikawa ni world religion kama Uislamu na Ukristo, au kuwa ni traditional religion, upare ule, tabia za kipare, maisha ya kipare, mila na desturi za kipare, za Kichaga na jamii nyingine mbalimbali, ile ni dini. Na binadamu katika maisha yake siku zote amekuwa akiamini kuwepo kwa things beyond material, kuwepo na vitu ambavyo ni nje ya vile anavyoviona tu, na ndio dhana ya metaphysics katika falsafa, kwa maana ya kwamba binadamu huamini kwamba kuna ulimwengu uliokuwa nje ya ulimwengu anaotizama, anauona, ambao unaathiri maisha yake. Sasa binadamu mpare kabla ya kujiliwa na Uislamu au Kristo aliamini mizimu, Mchaga aliamini mizimu, sijui Mnyamwezi aliamini mizimu, kwamba ina ushawishi mkubwa katika maisha yake ya kila siku.
katika kudevelop behavior, tabia mbalimbali. Ina ushawishi katika kuathiri kufanya maisha yawe mazuri au mabaya. Huu ni ukweli ambao hauepukiki, na hiyo ni dini. Manake hata kule kusema Mungu hayupo ni dini, na ndivyo Qur'ani inavyotufundisha katika Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Kisha Mwenyezi Mungu anahitimisha kwa kusema lakum dinukum waliya din, nyie mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hivyo ukafiri ni dini. Mila na desturi zetu zile ni dini, ni dini zetu za kienyeji kabla ya kuja kwa dini kubwa hizi ambazo ni world religion. Sasa binadamu hawezi kuepuka mahitaji ya kiroho, upande wa kiroho, mjengo wa kiroho. Mazungumzo yetu ya mwisho tulikuwa tukitoa mfano wa maendeleo katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, ambapo vile vile kigezo cha maendeleo kama tulivyosema kina utata ndani yake. Binadamu katika ulimwengu ule, na hasa baada ya maendeleo ya viwanda, alikuwa na wafanyakazi. Hakutaka kutambua upande wa pili wa mahitaji ya binadamu, alikuwa akitizama physical needs zaidi, likasababisha reaction ya mfanyakazi. Pakaanzishwa vyama vya wafanyakazi kupigania haki za wafanyakazi, lakini hawakupigania tu kupewa mahitajio ya kimwili, kwa sababu binadamu anahitajia zaidi ya mwili, anahitajia awe atahudumiwa huduma nyingine za nje ya mahitajio ya mwili wake, huduma ambazo zinahusu ule utu wake, ule undani wake, ule uhalisia wake, mahitajio ya kiroho tunaweza tukayaita vile vile, ambayo mahitajio haya ni mahitajio ambayo si sehemu tu ya mahitajio ya binadamu, bali ni senta ya mahitajio ya binadamu. Ndio tutaona mfano wake insha Allah baadaye. Kwa hivyo wakatambua kwamba la, pakafanyika tafiti mbalimbali kwamba motivation kwa wafanyakazi wako si kwa kuwaongezea mishahara tu. Unaweza ukawaongezea mishahara na wakakimbia taasisi yako, bali waligundua kwamba binadamu anahitajia kitu kinachoitwa recognition, appreciation, anahitajia acknowledgement, anahitajia respection. Binadamu anahitajia kutambuliwa. Binadamu anahitajia asante. Neno asante linaweza likawa na thamani kuliko ule mshahara unaompatia. Kule kutingisha, kwa sababu kuna communication, kuwa na communication ya sawa sawa, ile non-verbal communication, ukatingisha kichwa kuonyesha kwamba umekubali kazi yake, una appreciate, kuonyesha heshima, kuonyesha umuhimu wake katika ofisi yako, katika kiwanda chako, katika taasisi yako. Hivi vitu ni muhimu pengine kuliko mshahara. Kwa hivyo pakagundulika baada ya utafiti, kwa wao wenyewe waliona kwamba wameshakosea wao pindi walipotaka kumpa binadamu mahitajio tu ya kimwili, wakasahau kwamba kuna mahitajio mengine ambayo ni muhimu zaidi kuliko hayo. Haitoshi wewe kuwa utampa mkeo tu mahitajio ya mwezi, kwamba bwana, kwa mwezi 500,000 yako hii hapa, mahitajio ya mwezi, pana na ziada, pengine anatumia kwa siku 10,000, kwa hiyo ukampa 500,000 yake kwamba ni ya mwezi. Na pia watoto wakiugua na mkeo akiugua, unatoa gharama wewe, mavazi unawanunulia wewe, nyumba unalipa wewe. Ndani ya nyumba kuna mahitajio, kuna viti, kuna kitanda, kuna friji, kuna kila kitu. Usidhani kwamba umeshamhudumia mkeo na familia inavyotakiwa, zile huduma zinatosha. Hayo sio mahitajio pekee katika familia, bali hayo ni zao la mahitajio mengine ya msingi. Kuna mahitajio yaliyojificha ambayo ni ya msingi zaidi. Pengine ile mkeo kukuwekea chakula mezani, maji bafuni, akakuandalia taulo na sabuni, Pengine kule kumwambia asante mke wangu, asante sana, pengine kule kumwambia chakula cha leo masha Allah kizuri, pengine atakapokuletea maji ukamwambia asante, shukran mke wangu, asante sana, lile likawa ni kubwa zaidi kuliko zile fedha unazompatia, kuliko yale mahitaji ya kimwili. Sasa hili halishikiki, halikamatiki, ni suala la kimaadili, la kiakhlaqi, ni suala ambalo binadamu analihitajia. Anaweza binadamu kupuuza na kuyakataa mahitajio yote ya kimwili, physical needs, kwa sababu tu umemnyima mahitajio ya kiroho, mahitajio ya kiutu. Hauna ile mutual relations na yeye. Kwa hivyo mtu akikualika nyumbani kwake akakuandalia chakula kizuri, masha Allah, pilau, biriani, kuku, masha Allah, hukuwahi kula chakula sampuli hiyo, lakini akakudhalilisha kabla ya kula chakula kile. Binadamu mwenye utu na heshima anaweza kuhiari kukikosa kile chakula, bali ataonekana ni mpuuzi sana atakapokubali udhalili ili tu ale kile chakula. Kwa hivyo yale mahitajio ya heshima ni makubwa zaidi kuliko mahitajio ya kile chakula ulichokipenda. Kwa hivyo ukimuonyesha kwamba hujamheshimu, ukamdharau katika hadhara ya watu kabla ya kula chakula kile, ukamtukana, ukamuonyesha hana maana, binadamu yuko tayari aondoke, aache chakula kile japo anakitamani, kwa sababu umemnyima jambo jingine ambalo ni mahitajio ya muhimu zaidi kuliko yale ya kile chakula. Sasa ulimwengu ulipoendelea ukagundua kwamba mfanyakazi anahitajia mahusiano mazuri na management, mutual relations, two-way communications. Anahitajia recognition, anahitajia acknowledgement, appreciation. Anahitajia ahisi kwamba yeye ni muhimu katika ile taasisi, rai yake inasikilizwa hata kama ni ya kipuuzi, na unapoamua kuipinga unaipinga kwa namna ya heshima, inakuwa na utangulizi mzuri kabla hujaipinga na kuikataa. Kwa hivyo una lugha nzuri ya kuzungumza na mfanyakazi. Kwa hivyo wakagundua kwamba ili kuongeza production katika kiwanda, si kwa kumlipa tu mshahara mzuri yule mfanyakazi wako, lakini kumtambua, kutambua uwepo wake, kutambua heshima yake, hivi vitu vinaweza vikamotivate zaidi, ndio motivation yenyewe kuliko kule kumpa mshahara mkubwa. Mfanyakazi uliokuwa naye nyumbani kwako, si kwamba anahitajia tu ule mshahara mwisho wa mwezi kwa sababu ana shida, anafua, anaogesha watoto, anapasi nguo, anaandaa chakula. Lakini wewe ukidhani kwamba mahitajio yake ya makubwa ni ule mshahara tu, kwa hivyo ukaona kwamba unaweza kumfanya lolote, madhali unampa mshahara mzuri tu, anaweza kuikimbia nyumba ile pamoja na mshahara mkubwa, akaenda mahala ambapo anapata mshahara mdogo zaidi, lakini anapata kingine ambacho alikuwa hakipati kule. Nini? Kwa sababu hiyo nyumba nyingine anaheshimiwa, chakula kikishawekwa yeye hawekewi jikoni akala peke yake. Ikiwa utamwekea jikoni peke yake, ikiwa atakula baada ya watu wote kula kile kinachobaki, ikiwa usiku watu wakiwa wamelala atachukua kirago chake atandike jikoni ndio alale. Ukimtriti mfanyakazi namna hiyo, ataishi katika masononeko, hatakuwa na raha na nyumba ile. Lakini mpe mshahara mdogo vyovyote utakavyompa, lakini anakula unachokula. Ukienda picnic na familia na yeye yupo, mkienda safari mahala fulani na yeye yupo, ukinunua nguo za sikukuu za watoto wako na yeye ananunuliwa, ukikaa mezani kula na yeye anakaa mezani, kitanda chumbani mnapolala, wanapolala watoto wako, au ana chumba maalum na yeye analala pale.
Mweke katika mazingira hayo, yuko tayari kuchukua mshahara mdogo, kwa sababu mahitajio sio ya kimada tu, anahitajia ile heshima na utu, ule ushirikiano na mahusiano mazuri. Kwa hivyo management imekuwa katika mazingira hayo, ikawa sasa lazima pawepo na chart au structure ya organization ambayo ni flat, ni horizontal, sio tall or vertical, kwa maana ya kwamba sasa yale masafa baina ya mfanyakazi na manager yawe karibu, yasiwe mbali, kupunguza yale masafa, iwe ni horizontal, iwe ni flat chart, kiasi kwamba hawa wafanyakazi wa chini pia wana nafasi ya kushiriki katika ku make decision, kauli yao inaweza ikasikilizwa. Pawepo na two-way communication, pawepo na mutual relations baina ya watu wa juu na wa chini katika wafanyakazi. Application ya haya yapo katika maisha yetu yote. Mwalimu ni kiongozi. Mwalimu na mwanafunzi pasiwe na mpaka mkubwa hapa. Mwanafunzi aweze kutoa mawazo yake na yasikilizwe. Mwalimu asiwe rejected tu. Mwanafunzi akisema jambo anamkataa, japokuwa jambo lile ni la kweli, amuoneshe kwamba ni wapi alipokosea, lakini amuongoze tu. Na ndio dhana ya participation, kwamba maendeleo ya kweli hayapatikani ila kwa kuwepo na participation, ushiriki. Dhana ya ushirikishwaji katika suala la maendeleo. Ushirikishaji maana yake ni appreciation, ni kutambua uwepo wa mwingine na mchango wa mwingine katika kuleta maendeleo. Unapokwenda wewe, kwa sababu ni msomi wa kilimo, ukaenda katika kijiji fulani kwa sababu umepima tu vipimo vya kisayansi vikawa vinakutosha, ukawa huwajali watu wa eneo lile, ukadhani kwamba unaweza ukafanikiwa. Mtu ambaye hakwenda chuoni wala hakusoma chochote si mpuuzi moja kwa moja. Kuna mambo anaweza kukufundisha haya ambayo hayako documented, hayako katika vitabu, hayajaandikwa, hujawahi kuyapitia na hutoyapitia. Wewe ni profesa, anaweza kukufunza kwamba kilimo gani kinafaa zaidi pale, na akakufundisha namna ya kudili na misimu. Kwa hivyo unapokwenda na kifua hicho cha kwamba wewe ni msomi, ni expert, nafasi ya kufeli ni kubwa. Lazima utambue wale watu wa chini na mchango wao, experience yao, mafunzo yao, taaluma yao. Na hili ni tatizo anapotaka kuoa, kwa sababu yeye amekwenda shuleni, amefika chuo kikuu, amesoma sana, au amefika hauza, ni shekhe mkubwa, watu wanamzunguka, akisema waladhalina wanasema amin, akaona kwamba hana haja na watu wale. Anapoamua kuingia katika maisha ya kindoa, kwa kuwa wazee wake hawakufika hata darasa la saba, hudhani kwamba ushauri wao ni wa kipuuzi sana, hawajui chochote. Lakini wao wamesoma vile vile kutokana na maisha. Kuna learning by experience, kuna informal knowledge wanayo. Hawakuenda madarasani, lakini wana elimu ambayo wewe kwao pia unaweza kuwa mwanafunzi. Sasa maisha yakiwa namna hii, tukawa tunatambuana. Kwa hivyo unapomtambua mwenzako na kutambua sifa zake ambazo mwingine hana na kila mmoja anazo, unaweza ukafaidika naye, patakuwepo na dhana ya ushirikishwaji. Unapomshirikisha maanake umemheshimu. Unapomheshimu maanake tunajenga uhusiano mzuri, maanake malengo yetu tunaweza tukayafikia kwa urahisi, tunaweza tukatatua tatizo na hatimaye kufikia malengo. Kwa hivyo mke anahitajia hivyo hivyo. Ikiwa ni mume, ni baba nyumbani, ukadhani kwamba watoto hawana rai wala haisikilizwi. Kwa hivyo kwa kuwa wewe unapenda kula chakula fulani, unapenda wali na maharage, kwa hivyo kila siku asubuhi unaulizwa tu wewe, leo tule nini baba fulani? Unasema wali maharage, unasema chakula fulani. Lakini hakuna siku unawauliza watoto kwamba leo mnataka kula nini, na wao waseme kwamba wanatamani nini. Huwatambui, hutambui uwepo wao, hutambui hisia zao. Tatizo halitokuwa kile chakula, watakula.
Lakini kuna tatizo lingine utalicreate kwa watoto wale. Ile heshima hawatoitoa wao vile vile kwa familia zao watakapokuwa watu wazima. Ule utambuzi, ile recognition kwamba wana mchango katika ku make decision, na haya ni mahitajio ya muhimu. Ndio tutakuja kuzungumza katika utangulizi wetu mrefu insha Allah, masala ya primary agent of socialization, namna gani family background inavyoathiri behavior za watu, na wale watu watakapoanzisha familia zao watazianzisha katika muundo gani, na ile family ya origin ya asli aliyotoka mume au mke ina mchango gani katika kuathiri maisha yake yajayo. Sasa tuelewe kwamba kuna upande huu wa pili, binadamu angeutambua akaujali, pasingekuwepo na matatizo tuliokuwa nayo duniani. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tatizo kubwa la dunia yetu ya leo ni tatizo la kiakhlaki, ni tatizo la kimaadili, na hasa kama tunaelewa maana ya khalqun na khuluqun, maana ya mjengo wa ndani na mjengo wa nje, wa nje na wa ndani, namna gani tutajijenga kindani tukawa na utu, ubinadamu, mambo ya adabiyati, ethics, mambo ya akhlaqiyati. Lazima tufahamu upande huu ili tuweze kufikia malengo ya binadamu. Sasa ikiwa development ina maana nje ya spiritual development, maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kiutu, hayatokuwa ni maendeleo ya kweli, haitokuwa ni holistic meaning of development. Hili ndio tatizo tulokuwa nalo leo hii. Kwa hivyo utaona kwamba japokuwa binadamu anaangamia, anakufa, japokuwa ni gradually, taratibu anajiangamiza kwa sababu ya kuharibu mazingira. Suala la mazingira ni suala la kimaadili, suala la kitabia, suala la kiakhlaqi. Masuala ya kisiasa ni masuala ya kiakhlaqi, masala ya kiuchumi ni masala ya kiakhlaqi. Hakuna masala yoyote katika maisha ya binadamu yasiyohusu akhlaqiyatu na adabiyatu, ethics, behavior, maadili, tabia, akhlaqi. Akhlaqi ndiyo bidhaa adimu duniani leo hii. Mtume kasifiwa kwa sifa hiyo, lakini lengo kubwa la kuja ni kujenga akhlaqi. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Kwa sababu kama hatuna tatizo la maadili mema katika siasa, siasa yetu itakuwa ni nzuri. Lakini kwa sababu ya kukosa maadili katika siasa, maadili katika uchumi, maadili katika utamaduni, maadili katika mazingira, maadili katika kila jambo, maadili katika management kijamii, maadili katika familia, binadamu anapata matatizo aliyokuwa nayo leo hii. Ikiwa nchi iliyoendelea kama Marekani itakataa kusaini ule mkataba wa Kyoto, Kyoto Protocol, kuhusu mambo ya mazingira, uhifadhi wa mazingira, na kuna mjadala kwamba ni nani anayeharibu mazingira zaidi. Je, ni maskini kwa sababu hana option, hawezi kutumia gesi, hawezi kutumia umeme, lazima akate miti. Mazingira yake katika masala ya public health, mazingira anayoishi maskini yanachochea maradhi, ni uharibifu wa mazingira. Sababu uharibifu wa mazingira, mazingira ni wewe mwenyewe na kila kinachokuzunguka. Kwa hiyo mazingira anayoishi binadamu maskini ni machafu, yana mazalia ya mbu, yana kila namna ya vichocheo vya maradhi na kuathiri ile public health. Kwa hivyo kuna kauli ya kwamba mharibifu mkubwa wa mazingira ni maskini, lakini kuna kauli, maanake ni kurushiana mipira, kwamba ule utajiri na hayo yanaitwa maendeleo yana mchango mkubwa katika kuharibu mazingira. Viwanda ambavyo vina pollute air, vinaharibu mazingira kwa kiasi kikubwa. Chemical mbalimbali zinazozalishwa na viwanda Zinaharibu hewa, zinaharibu vyanzo vya maji. Ule moshi unaleta maradhi mbalimbali kwa binadamu, moshi ule unaharibu tabaka la ozoni. Sasa nchi zilizoendelea zinatuonesha kwamba sisi maskini ndio chanzo kikubwa cha kuharibu mazingira. Kwa hiyo tuletewe maendeleo, hasa katika ile dhana ya modernization theory, tuyatafute maendeleo kupitia hatua walizozifanya wale walioendelea na sisi tuwafikie, ili tusiharibu mazingira, tuweze kutumia gesi, tuweze kutumia energy nyingine ambazo ni mbadala ya zile ambazo zinaharibu mazingira. Yani tuwe na maisha ambayo ni rafiki ya mazingira. Lakini jambo la msingi ni kwamba kwa nini Marekani alikataa kusaini ile Kyoto Protocol? Ni kwa sababu za kimaterio, za kimaada, kwamba itamfanya ajibane katika viwanda vyake kuhakikisha anapunguza zile gesi mbalimbali na chemicals zitakazoharibu mazingira, na hatimaye itaathiri kukua kwa uchumi wake, itaathiri uchumi wake, itaathiri ile sekta ya ajira kwake, na hatimaye ule uchumi wake hautakuwa mzuri. Sasa sustainable development inaweza ikapatikana vipi? Je, inawezekana kwanza? Taban mimi kama Muislamu nasema inawezekana. Lakini wewe mlimwengu wa leo hii unaweza kuniambia vipi kuhusu sustainable development? Kwa sababu maendeleo unayataka, lakini athari za maendeleo tunazifahamu. Tunajua viwanda vinafanya nini kwa binadamu. Tunajua suala la kuongezeka kwa joto duniani, kuyeyuka kwa barafu, kuwepo kwa vimbunga mbalimbali. Yote haya ni athari za mazingira ambazo zimechochewa na kile tunachokiita sisi maendeleo, development. Tunaweza kuletaje maendeleo ambayo hayaathiri hivi? Taban, utu, ubinadamu, kule kutanguliza zile wants dhidi ya needs. Maanake tuna vitu viwili, tuna needs, mahitajio ambayo tukiyakosa hatuwezi kuishi, haya ndio ya msingi, ni needs. Lakini tuna zaidi ya needs, tuna wants, kiasi kwamba 1% ya watu duniani ndio inamiliki 40% ya utajiri duniani, na hawajakoma kwamba wamefikia mwisho, bali wako spidi vile vile wanashindana, ni marathon, kila mmoja anataka ashinde, amshinde mwenzake, amiliki zaidi. Hawa wanahitajia nini? Needs? Hapana, ni wants, ni zaidi ya needs. Kwa hivyo ile pupa ya kunyonya rasilimali asilia ambazo Mwenyezi Mungu katupatia ndiyo ina create matatizo haya, lakini ni tatizo la maadili. Kwa hivyo mazingira ni zao. Ukimzungumzia maskini, maskini tuliokuwa naye duniani amekuwa ni maskini kwa sababu ya kuwepo kwa sababu ya kutokuwepo na mgawanyo mzuri wa rasilimali baina ya binadamu, lakini vile vile kwa sababu ya kuwepo na misallocation of resources. Kama ikiwa asilimia kubwa ya watu duniani ni maskini na wachache sana ndio matajiri, ikiwa 1% wanamiliki 40% ya utajiri wa dunia hii, ina maana mgawanyo si mzuri. Uislamu unapohimiza masala ya kugawanya vizuri rasilimali hizi, ni kwa sababu ya kufanya hii dunia iwe stable, iwe sawasawa, pasiwepo na vurugu na kupiganiana zile resources, pawepo na amani, na hatimaye tuweze kuishi katika maisha ambayo yatatufikisha katika malengo yetu, al-kamal, ambayo tunaipigania, angalau ile kamal, ukamilifu wa kibinadamu. Kwa hivyo utaona kwamba kumbe suala la mazingira ni suala la kimaadili, ni la akhlaqiyat, ni la adabiyat, ni la ethics, ni la behavior. Una behave vipi? Una taamul vipi na environment? Na Qur'an na hadithi ya Mtume anasema ad-dinul muamala, dini ni maingiliano, aina ya maingiliano yako, si tu muamala na binadamu mwenzako, lakini muamala na environment, mazingira yako.
Kwa hivyo Uislamu unatufunza zile behavior za binadamu na vile vinavyomzunguka, maji. Kwa hivyo kukiwepo na hukumu za maji, kwamba je, inaruhusiwa kujisaidia katika maji kama ni mto au maji yaliyosimama, inaruhusiwa? Je, kwenda haja ndogo au kubwa katika mto, pembezoni mwa mto, chini ya mti wa matunda, Mtume kazungumzia nini? Kukata miti bila sababu, Mtume kazungumzia nini katika hilo? Kule kufanya hunting kwa maana ya kutaka tu kuburudika, kumuua nyani, kuona anavyokufa, ni haramu katika Uislamu. Kwa nini na yule nyani? Kwamba inaruhusiwa imma uwe unamuua mnyama yule kwa sababu mkitoweo, au unajifunza kulenga shabaha katika kitu ambacho ni hadafu ambayo ni mutaharrik, inayomove. Kwa hivyo unajifunza kulenga shabaha, ikabidi utumie hivyo kwa sababu kuna umuhimu sana wewe kufahamu namna ya kulenga shabaha. Ni katika hadithi ya Mtume katufunza hivyo, pengine utahitajika katika vita na vitu vingine. Lakini ikiwa ni kwa sababu ya burudani tu ni haramu. Sasa yule nyani, kwa nini ni haramu kumuua tu? Kwa nini kuna heshima ya mnyama? Kwa sababu ya dhana ya ecosystem. Utaona mnyama hata kama haumli, namna gani anahudumia maisha yako. Leo hii pakitoweka wanyama fulani, watu wanadhania kwamba kutoweka kwa tembo maana yake tutakosa watalii watakuja kutizama tembo tu. Si kweli, huo ni mtazamo finyo. Kuna zaidi ya utalii, tunatizama yale mahitaji ya kimada tu. La, tembo ana mchango katika uhai indirect, ana mchango wa vitu ambavyo vitakwepo au vitaendelea kuwepo kwa sababu ya kuwepo tembo. Kuna aina ya mimea ambayo haiwezi kupatikanwa ikiwa njiwa hayupo. Hizi ni tafiti zimefanyika kwamba ile talqihi, kuhamisha zile mbegu za ule mmea, hakuna ndege anaisha ila njiwa tu. Ina maana njiwa akitoweka na mmea ule utatoweka. Sasa katika hali kama hiyo, njiwa atakuwa muhimu kwa binadamu, si tu kama kitoweo, ni kwa sababu anachangia vile vile kuwepo kwa mimea fulani ambayo itamhudumia binadamu zaidi. Kwa hivyo tembo hatusaidii kuleta watalii tu, wala hatusaidii kwa kutumia kinyesi chake kama dawa tu, anatusaidia zaidi ya hapo kwa sababu ya ile dhana ya ecosystem. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba tunahitajia utangulizi mrefu, muda wetu kwa leo utakomea hapa, kwa matarajio ya kwamba katika kipindi chetu kijacho tutaanzia hapa tulipokomea insha Allah. Lengo bado ni kuonesha binadamu namna gani anakosea pindi anapotizama upande wa kimaada tu akaacha upande wa kiroho, anapotizama upande wa kifiziko tu akaacha upande wa kispiritual, upande ambao hauwezi kuonekana. Ule ndio upande wa msingi. Maendeleo hayatakuwa ni maendeleo kama hayajatizama huu upande wa pili. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.